Unajua, kuna wakati unapitia maisha magumu sana. Unapitia kipindi ambacho hata wewe mwenyewe unashindwa kuvumilia kwamba ni kipindi cha aina gani. Kuna wakati unakata tamaa, kuna wakati unahisi kama umelogwa, na kuna wakati unaombewa sana kwa waganga, kuna wakati unakesha makanisani, lakini bado mambo ni bila bila, kila unachokifanya hakiendi. Kuna wakati unapata maumivu, lakini yote haya na mengine mengi hujajua ni nini suluhisho ya haya. Ningependa leo nikujuze baadhi ya vitu vichache ili jambo kiakili upate kujua. Unajua, kwa kawaida ubongo wa binadamu umepewa uwezo kuliko binadamu mwenyewe, na ndiyo maana hata mwanzo toka binadamu anaumbwa dunia ilikuwa ni hii hii, lakini bado walikuwa hawawezi kutumia moto mpaka moto akaja kugundua kwenye karne ya zama za mweza kati. Lakini kwenye dunia hii hii ndio zimekuja kugunduliwa leo kompyuta. Kwenye dunia hii hii leo kuna magari, lakini hayakuwepo hapo mwanzo. Sasa nitakujuza hili. Sijui kama unamjua adui wa maisha yako. Hivi sijui kama unaelewa kwamba ni kwa nini leo huko hapo ulipo. Nafikiri unaanzisha biashara na zinashindwa kuendelea. Umeingia kwenye mahusiano na wapenzi zaidi ya mmoja na umeshindwa kufanikiwa. Lakini unahisi kama pengine wewe huna bahati, au unahisi labda pengine ni wanawake ndio hawakuwezi wewe. Lakini ningependa kukujuza ili ujue. Kwa kawaida ubongo wa binadamu kuna kitu kinaitwa fikra, yaani uwezo wa ubongo kufanya kazi. Hivi una habari kwamba hapo ulipo leo ni matokeo ya fikra zako? Kila uliyemuona kwenye maisha aliyefanikiwa au aliyeanguka ameangushwa na fikra zake na ameshinda kwa fikra zake. Kuna wakati unapitia wakati mgumu sana, sikatai. Kuna wakati unatamani kwamba mtu angekuja akupe msaada unyanyuke kutoka hapo ulipo. Lakini kuna wakati unaingia kwenye mahusiano na mtu, mara zote unahisi kama yeye ndo aliyekutesa, yeye ndo aliyekuumiza. Hebu nikuulize, nadhani utakuwa na mpenzi, sio? Na katika fikra zako unaamini kwamba mpenzi wako wewe uko naye kwa sababu unampenda. Pole sana, ningekupa tu kweli kwamba mpenzi uliye naye si kwa sababu unampenda, ni kwa sababu ya mahitaji ya fikra zako. Yaani kumpenda mtu kwa sababu fulani si kwamba unampenda, umefuata mahitaji yako. Unampenda mtu kwa sababu ana pesa, wewe hujampenda yeye, umefuata pesa. Unampenda mtu kwa sababu ana sura nzuri, ana shape nzuri, ana muonekano mzuri au ana rangi nzuri. Hiyo ni akili ya kawaida ya kibinadamu, yaani uwezo wa kifikra. Kuna wakati unaweza ukahisi kama dunia imekukataa, kila unachokifanya hakiendi, na ukadhani kwamba pengine umelogwa. Lakini hivi unajua kwamba adui wa maisha yako ni fikra zako? Baadhi ya misemo kwenye maisha ndiyo inayoharibu utandawazi unaoendelea. Mfano, msemo kama adui wa mtu ni mtu, yaani unawasukuma watu ulionao ndani ya dunia na kujiweka katika dunia pweke, huku ukiamini kuwa adui zako ni binadamu wenzako. Pole kuhusu hilo. Adui wako ni fikra zako. Ni nani amekuambia kwamba kwa sababu hujafanikiwa kiuchumi wewe umelogwa? Ni fikra zako. Nani amekuambia kwamba mpenzi uliyeachana naye ni kwa sababu wewe ukuwa na pesa? Ni fikra zako. Ni nani amekuambia kwamba mpenzi wako asipokupigia simu hakupendi? Ni fikra zako. Kuna wakati mara ngapi unashindwa kutatua hata mambo madogo ambayo jibu lake ni dogo tu, kama moja jumlisha moja, ukiambiwa unasema jibu ni mbili. Swala sio kuweka jibu, swala ni je, hilo swala lina msaada gani kwenye maisha yako? Ni lazima uhakikishe kila wakati, kila muda unachokifanya kiwe na msaada na wewe. Dunia ni sahani iliyojaa kila aina ya uchafu, ndivyo mnavyosema, sio? Hakikisha kwamba kila wakati kunapokucha asubuhi, hakikisha unajua kile unachokifanya. Ubongo wa kawaida wa kibinadamu unaweza kutengeneza fikra, na fikra zinaweza kujitengeneza na zinaweza kutengenezwa. Fikra zinaweza kujitengeneza na zikajikutumia ndani ya mwili wako, lakini pia fikra zinaweza kutengenezwa na wewe mwenyewe. Fikra za binadamu zimetengeneza mambo makuu kama matatu hivi. Jambo la kwanza, fikra zimetengeneza kitu kinaitwa hofu, yaani mashaka, wasiwasi. Fikra zinakujengea hofu, mashaka na wasiwasi katika mambo unayotaka kuyafanya. Kuna wakati unahisi kama nikifanya jambo hili siwezi kufanikiwa, eti kwa sababu unaogopa. Ni jambo gumu sana kwenye maisha yako. Hebu ngoja nikujuze tukae ukijua. Hivi unafahamu kwamba hatushiki moto kwa sababu tunauogopa? Hatushiki moto kwa Kwa sababu eti sisi tunaogopa moto. Hatushiki moto kwa sababu tunajua matokeo ya moto kuwa tukishika tutaungua. Lakini mara ngapi umekuwa ukishindwa kufanya vitu kwa sababu ya hofu yako, wasiwasi, mashaka yaliyokujaa, na ndiyo sababu ya kutokufanikiwa kwako. Unaanzisha biashara lakini unakuwa na hofu kwamba vipi kama nikipoteza pesa. Unaanzisha miradi mingapi ufanye na inashindwa kwenda? Daima kumbuka, wasiwasi wako ndio maskini wako. Lakini fikra zimetengeneza kitu kinaitwa tumaini. Baadhi ya watu wamekuwa wakinifurahisha sana kwa maisha. Wao wamekuwa wakiishi wakifikiri kwamba tumaini ndio linafanya maisha yaendelee. Lakini daima tumaini ndio kitu kinachokurudisha nyuma. Pindi unapoishi katika tumaini, unapoteza nguvu ya kufanya kazi. Tumaini inakuwa kama plan B, yani mpango wa pili. Unakuwa na mpenzi huyu, lakini kwa sababu unakuwa una hofu, una wasiwasi na mpenzi ulionaye, unaamua kuwa na mpenzi mwingine kama tumaini lako, endapo huyu akinisaliti basi nitahamia kwa huyu. Kwa hiyo tumaini linakupotezea nguvu ya kufanya maamuzi ya kuwa na mpenzi sahihi. Tumaini linakupotezea nguvu ya kufanya shughuli yako iende vyema. Unaanzisha biashara lakini umeanzisha nyingine ya pili, endapo hii ikishindwa, hii itaninyanyua. Haupaswi kuwa na tumaini kwenye maisha, kwa sababu tumaini ni tunda la fikra. Hatulihitaji tumaini ili tuendelee hata siku moja. Lakini fikra zimetutengenezea kitu kinaitwa tamaa, yaani huhitaji upitio kiasi. Tunakuwa tunahitaji mambo makubwa kuliko uwezo wetu. Unahitaji mambo, unataka kuanzisha biashara hii, lakini unaingiwa na tamaa, unaanzisha hii. Unataka kufungua biashara ya matunda, lakini kwa sababu una tamaa, basi unaahirisha biashara ya matunda, unataka kufungua biashara nyingine. Unakuwa huwezi kutulia sehemu moja, unakosa msimamo. Ni kwa sababu tu umejawa na tamaa, umejawa na hofu, umejawa na mashaka. Naomba nikupe fakti, yani nikupe ukweli. Ukweli wenyewe ni huu: kufanya kitu kile kile kwa mtindo ule ule tena zaidi ya mara moja, na huku ukitarajia matokeo tofauti, huo ni uendawazimu timilifu. Yani njia ulizotumia kufanya biashara ya kwanza ni zile zile, na ulifeli, ulianguka, lakini bado umerudi umefanya tena biashara ya pili katika njia kama zile zile ulizofanya njia ya kwanza, alafu bado unatarajia matokeo tofauti. Naomba nikupe pole. Hakuna mtu atakaye kutoa hapo ulipo. Ndio maana nakwambia usiwe na tumaini kwenye maisha. Hatuhitaji tumaini ili kufanikiwa. Tunahitaji kitu tofauti na tumaini. Tunahitaji kuamini, yani imani na sio tumaini. Kufanya kitu ambacho wenzako wamefanya na wameshindwa, tena katika staili ile ile, na wewe umekirudia, alafu unataka matokeo tofauti. Pole kuhusu hilo. Fanya kitu cha kwanza, anguka, alafu badilisha staili. Hata kama ni kitu kile kile, badilisha mtindo wa kukifanya tena na tena, kwa sababu kadri tunavyoanguka ndivyo kadri tunavyojifunza. Lakini wewe mara ya kwanza umefanya, umefeli, lakini umerudia tena kwa njia ile ile, alafu unategemea utaanguka. Nikupe pole, utabaki hapo hapo ulipo. Kama si leo, kesho, kesho kutwa, hata mtondogoo, hakuna siku utapiga hatua. Maisha ni mfululizo wa matukio, sio? Lakini hebu jiulize wewe, hapo ulipo una changamoto ya chakula, sio? Una changamoto ya mahusiano, una changamoto ndoa yako haiko salama, pengine unagombana sana na mpenzi wako ndani hivi, sijui kama unajua, lakini naomba nikujuze, hakuna atakaye kutoa hapo ulipo. Huu ni ukweli. Mafanikio yako, kufeli kwako, mahusiano yako kukaa imara, wewe peke yako mpaka utakapojinyanyua. Hakuna atakayekupa mkono na kukutoa shimoni mpaka wewe mwenyewe utakapotaka upige hatua. Utakatifu wa mtakatifu huwezi kumfanya asiye mtakatifu akawa mtakatifu mpaka yule asiye mtakatifu atakapotaka ule utakatifu wa mtakatifu umsaidie na yeye kuwa mtakatifu. Swali ni je, unajua kwamba wewe ndio una wajibu kwenye maisha yako? Maisha yako ni wajibu wako. Hakuna atakayekutoa hapo ulipo. Kama hujui unakokwenda, basi katu kamwe hauwezi kupotea. Dunia